Ahlan wa sahlan na marhaba, mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV. Matumaini yangu kwamba popote pale ulipo ni kukushukuru tu kutufuatilizia hapa hapa ndani ya Al Shifaa TV. Na nini moja kwa moja tu siku ya leo ama kuamkia leo, na wengine pia kwa wale ambao walikuwa wepesi wameamkia habari ambazo wengi wapo walioziamini, lakini wengi ya wale ambao wameweza kuzishuhudia ama kuziamkia habari zile hakuweza kujua iwapo kama taarifa zile zilikuwa za ukweli. Na ni kupitia katika mitandao ya kijamii tumeweza kuona kwamba mmoja wa aliyekuwa mgombea ama mmoja wa wagombea wa kiti cha ubunge cha Likoni ambaye si mwingine bali ni Bernard Waore ameweza kuchukua hatua ambayo wengi imewapata kwa mshtuko. Na nataka tu tuko naye siku ya leo ama tuko naye kwa sasa kuweza kujua mwanzo kama ni kweli taarifa zile tuweza kuzisikia, ili kwa manufaa yako wewe mpenzi mtazamaji kujua na kutanabai iwapo basi swala lile lina ukweli ndani yake. Moja kwa moja tu nimkaribishe Bernard Waore, karibu sana.
Asante sana dada.
Na tuanze tu moja kwa moja kwa taarifa ambazo tumeamkia katika mitandao ya kijamii ya kwamba umeweza kuhakikisha kwamba kiti umeachia kule kugombea kwa kiti cha ubunge cha Likoni. Taarifa hizi tu labda kuanza ni za kweli?
Naam, hizo taarifa za ukweli ni kwamba nimeachia kugombania kiti cha ubunge Likoni kwa sasa.
Tupate sababu, maana ni jambo ambalo nikiangalia ulikuwa mmoja wa wale wagombea ambao ni wagombea ambao walikuwa ni mahiri sana. Labda sababu zako katika kuchukua hatua kama hizi zilisababishwa na nini?
Naam, unapata katika ile swala la kinyang'anyiro hususan mchujo wa ODM kulikuwa na maswala tatanishi kama kuangalia tuende moja kwa moja mchujo ama tuwazungumze na tuangalie mikakati mingine. Na tumekuwa nipo na mazungumzo na viongozi wa ODM isipokuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hatukujazungumza naye kuhusiana na swala hili. Na ili nataka kubainisha kwamba hii mtu yote asiyo na wazo kwamba msukumo pengine umetoka kwake.
Na unapozungumzia viongozi wa chama cha ODM, tunajua kinara bado ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Labda katika uongozi ule ni uongozi katika idara gani ya ODM ambao mliweza kukaa nayo chini ndani ya kile chama?
Naam, kuna tume ya uchaguzi National Elections Board, kuna viongozi kama director wa election Mheshimiwa Junet Mohamed, mwenyekiti wa ODM Bwana Mheshimiwa Mbadi na wengine ambao walikuwa wanahusika moja kwa moja na ile swala. Naam, na katika msukumo tulikuwa tunatizamia mambo mengi. Nilikuwa na wanavutia upande wangu nikivutia kwamba masuala ya umaarufu na uongozi duni ama uongozi mbadala ambao tulikuwa tunaweza tukaleta. Lakini kwa swala moja kwa moja lile jambo ambalo pengine lilinishawishi nikaachia ni kwamba chama cha ODM ndicho chama kilichokuwa na msukumo mkubwa la swala la kijinsia, kwamba lazima tupate moja ya tatu katika viongozi awe katika jinsia wa kike ama jinsia wa kiume. Na lilikuwa na msukumo kwamba katika viongozi 9 wale ambao wapo ndani ya ODM pakubwa ambao tunasema ni wabunge 6, kiongozi wa kina mama, senator na governor, msukumo ulikuwa ni kwamba wengi wao ni wa jinsia ya kiume. Ilikuwa ni sasa mheshimiwa wa Likoni ndio ilikuwa kulikuwa na jinsia ya kike mmoja. Hasa kwa ule ushawishi na mazungumzo mengi ikabidi niyatizame kwa kina, hata mimi moyoni nitizame kwa kweli, nina watoto wangu wa kike, nina dada zangu, nina mke wangu na wazazi wangu, na kuweza kuwapatia nafasi ya kijinsia kuwa katika uongozi sikuona kama kuna utata.
Na hatua hizi ama maongezi haya, je, upande wa pili, nikizungumzia upande wa pili kwa yule ambaye umezungumzia masuala ya kijinsia na alikuwa kama mlengwa, aliweza kuhusishwa katika mahojiano haya kwa njia moja ama nyingine ama katika kikao hiki kile?
La, hakuweza kuhusishwa kwa sababu kwa ukweli sisi ni washindani wawili, na mali tumeshikilia ni kwamba mimi nina umaarufu, yeye pia anashikilia na umaarufu. Kwa hivyo nina uhakika katika utaalamu wa mazungumzo wangemshirikisha, sidhani kama tungeawiana, tusingekubaliana kabisa. Maana pengine angekuja na ushauri kwamba ana umaarufu wa kupitiliza ambao ningeujaribu kwa kumwambia basi twende kwenye mchujo, ambapo ingekuwa ni story nyingine. Na pili pia nataka wafuasi wa Al Shifaa na wafuasi wangu wafahamu Kwamba hata mimi nilivutia, nikiwa navutia swala gani? Uongozi bora. Ikiwa mimi ndio mmoja wa Wakristo ambaye amesimama kidete, nikavutia upande wa dini, nikaambiwa tukileta masuala ya dini itakuwa sasa tunagawanya mji. Nikaletea swala la kwamba hata sisi tu wageni ndio, lakini tu wakazi wa Mombasa. Na kuna msemo ambao unasema kwamba walio wachache pia wanaomba wawe na uwakilishi. Lakini sasa haya maswala niliambiwa kwamba nikivutia upande wa wageni ambao kwa sana sana wanaitwa wabara, nitakuwa nalivutia swala la kiukabila ambalo lipo katika katiba, na nikivutia tena swala la kwamba ndio tuko mji pakubwa ni Waislamu, lakini hata Wakristo wanapaswa kuwakilishwa pia, nikaambiwa nitakuwa navutia masuala ya kidini. So napata ndio navutia kwangu, lakini sasa kwa na majibu kama hayo inaonyesha kwamba wacha tukubalie lile swala ambalo lipo katika katiba yetu.
Baada ya kuchukua uamuzi kama ule, labda kwa njia moja ama nyingine, Mheshimiwa Mishi amepata kuwasiliana na wewe ama kuna mawasiliano yoyote ambayo ameweza kufanya baada ya kuona kwamba kidogo kapata afueni? Maana unapoamkia habari kama hizo kwako inakuwa ni afueni. Amejaribu labda kufanya mawasiliano yoyote na wewe katika swala hili?
La hasha, hajafanya mawasiliano na mimi. Na pengine lazima tufahamu kwamba japo nimeachia swala la kijinsia, bado kuna kipengele nimesema, sijasema kwamba ninampigia yeye debe. Nimeweka masharti yangu ya kupigia mtu yoyote debe kiuongozi. Ana jukumu la kunishawishi kupitia vigezo vyake, utendakazi wake, kwamba ataweza kuipatia jamii ya Likoni uongozi bora kuliko mpaka sasa aliopatia. Pengine kwa sababu hiyo atasubiri muda wake ambao anaweza kunishauri na kunishawishi, ndio pengine atanifikia. Lakini kwa sasa kukujibu, hajawasiliana na mimi. Tumesema nini? Mji wetu, wajibu wetu. Kwa hivyo nina wajibu kujaribu kutoa mwelekeo kuhusiana na uongozi bora wa kuboresha mji wetu na jamii yetu kwa jumla. Na kama wanadamu tunajua kwamba kila kukicha lazima tujiboreshe, tuwe tunasonga mbele. Kwa hivyo bado nina nafasi kubwa ya kuchangia katika mikakati ya kuboresha mji na kuboresha vijana wetu wanaokuja kwa sasa.
Naam, shukran sana Bwana Bernard Waore kwa kuweza kuchukua hatua hiyo, na ni matumaini yangu hata sisi hapa ndani ya Al Shifaa TV nikukutakia tu katika kila laheri katika hatua ambayo umeweza kuchukua. Bila shaka ni matarajio yangu ya kwamba umeweza kulitilia maanani swala hilo, na hivyo basi yote ni kama alivyoweza kusema ni kutokamana na masuala mazima ya kuweza kupata uongozi bora na vile vile pia kupata uwakilishi, haswa akizingatia swala zima la thuluthi tatu ambalo ni kikatiba katika masuala mazima ya kuweza kuwahusisha wanawake katika uongozi. Nafahamika kama Sofia Abdullahi Dawamu Dawamu, zidi kutegea ndani ya Al Shifaa TV. Kuwa na siku njema.
Naam. Najua kuna jambo utata ambalo pengine watu wanajaribu kujiuliza na nini, na kuna wale ambao walikuwa sana sana wale walikuwa na imani na uongozi wangu kwa masuala ya kisiasa. Lile jambo ambalo naweza nikawashawishi wasiwe na wasiwasi. Uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu na huo unatupatia kwa njia nyingine tofauti. Nashukuru sana kwa maombi yao na ujumbe wao na maombi walionipatia kwamba naweza kuwa kiongozi. Watu husema japo mlango mmoja ufungika, lingine ufunguka. Na nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nyingine itafunguka vizuri na itakuwepo. La pili ni kwamba mimi binafsi waga nina msimamo wangu. Mengine huchukuliwa ni misimamo mikali, lakini imani yangu na msimamo wangu silo swala la kununuliwa. Ukitaka kunipata ni unishawishi juu ya msimamo wako, nitakupatia support yangu pale ninapoweza. Lakini ukija na pesa nitakuregesha na pesa yako, kwa sababu ulimwengu mzima sio kila kitu kinachofanywa na pesa. Tumeona watu waliokuwa na pesa na bado hawajafaulu kimaisha na mambo hayajakuwa mzuri. Lakini tumewaona watu waliokuwa na misimamo, Mwenyezi Mungu amejalia uzima na misimamo yao ikawajalia kuwafikisha mbali. Kwa hivyo naomba niwaambie wakazi wa Mombasa na Likoni kwa jumla, hakuna hata mtu mmoja ambaye nimewahi kuchukua shilingi yake moja ili kubadili msimamo wangu. Na huo ni uongozi mpaka juu. Na ndio maana mpaka leo hii naheshimika Likoni, naheshimika Mombasa, Pwani.
Na Kenya, hata kwenye chama cha ODM wasingekuwa waja kuniongelesha kama nilikuwa na bei ambayo naweza nikalipwa nikaacha nilivyoshikilia. Kwa hivyo hizo zote zitazameni kama propaganda, ni tuombeane Mungu, tuone tuzidi kuwa na nafasi ya kuweza kupata uongozi mzuri. Kuhusiana na masuala ya kisiasa ya miaka ijayo, siwezi kula kiapo, chochote kinawezekana. Kwa mwaka wa 2022 pia, ambao ni uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8, pia siwezi kula kiapo, chochote kinawezekana. Sasa ni ile kwamba tunatizama maneno kulingana na nafasi ama ile fursa Mwenyezi Mungu ametuachia. Kwa sasa nitazidi kuchangia katika uongozi, lakini huu uamuzi kuhusiana na chama cha ODM tumeiachia kwa hapo. Asante sana.
Nafikiri kufikia hapo itakuwa tumeweza kuyafahamu na kuyaweka wazi. Ni moja jambo muhimu sana, kwa sababu tunajua sasa hivi msimu wa kisiasa kuna mengi ambayo yanaendelea, kuna masuala ya propaganda, kuna vitu vingi vinaendelea. Hivyo basi sisi kama Al Shifaa TV tuna jukumu la kuhakikisha kwamba haya mengi yanayoendelea kuweza kubainisha lililo la ukweli na kuweza kubainisha lile ambalo lisilo la ukweli, na ndiposa tumeweza kukutana naye na kuweza kuwa naye Bwana Bernard Waore katika masuala hayo. Na kumalizia tu Bernard, umechukua hatua kama hiyo, ni mambo gani sasa itakuwa unajihusisha nayo katika masuala mazima ya kisiasa, labda tukimalizia?
Naam.